Si matokeo mazuri, matokeo ambayo yametuumiza, lakini hatuna kumlaumu kusema ukweli. Wote tumeangalia mchezo ni mpira ni mchezo wa wazi. Hatuna wa kumlaumu hata kidogo. Wachezaji wetu wameikamata vizuri sana game, hasa kipindi cha kwanza, lakini changamoto bado ni ile ile tu, kumalizia. Yaani kuchukua tu ule mpira kuudumbukiza kwenye nyavu. Yaani hiyo ni changamoto ambayo bado nadhani wataalamu wetu wa benchi la ufundi wana kazi kubwa ya kufanya. Watu wakifuatilia tu mechi zetu tunashinda kwa tabu sana, kusema ukweli. Tuna quality na kila kitu, lakini kushinda tunashinda kwa tabu. So hata leo yamejirudia yale yale. Timu inacheza vizuri, inatengeneza, inafanya build up vizuri, lakini kwenda kubadilisha ile nafasi ambayo imepatikana kuwa goli imekuwa changamoto. Kwa hiyo tumepoteza, na mbaya zaidi tumepoteza dhidi ya Yanga.
Ndio hatari. Na huko mtandaoni ishaanza kuzungumza.
Ni mbaya mbaya zaidi kwa sababu ya watu walisema tu kiko wapi?
Dula na Abdalla.
Sasa licha ya quality, kusema kweli hata Yanga wanashinda si kwa sababu ya vitu kama hivyo ambavyo vinazungumzwa, wana quality pia. Kwa hiyo itakuwa tubato nayo tupate matokeo. So kupoteza tena kwa mara nyingine inazidi kuwapa nguvu wale wasiotupenda na ambao wanatupigaga pigaga majungu kuzidi kupata sababu ya kutupiga majungu. Lakini mchezo tumeupokea na tutajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Msemaji, ulisema kwamba hii ni operation ya kukusanya alama tatu tatu kwenye kila mechi ambayo mnacheza hapa. Pengine mipango sasa imeshaharibika mara baada ya Young Africans kuondoka na alama tatu kwenye uwanja wenu wa nyumbani.
Ya, tulikuwa na kampeni yetu ya karata tatu na lengo lilikuwa ni kuchukua alama zote katika mechi tatu za hapa nyumbani. Mechi ya kwanza tulishinda dhidi ya Coastal Union, karata ya kwanza litiki, tulilamba dume. Leo tumelamba garasa. Maana kwenye karata garasa halina faida yoyote lile. Inaweza kuwa namba kubwa lakini kama ni garasa ni garasa.